Unaweza kawa unampenda juu alikuwa anajua kukukiss. Unaweza kuwa unajua kumpenda juu alikuwa na misamiati mizuri, alikuwa anajua kukusifu. Unaweza kawa unampenda kwa sababu alikuwa mzuri kitandani, lakini zile qualities ya mume hakuwa nazo. Maana angelikuwa nazo ungekuwa kwake. Come on, Violet. Angelikuwa na quality zile za mwanaume ambazo ulikuwa unataka, ungekuwa kwake sasa hivi. Ndio kwa mambo mengine kukukisa alikuwa namba moja. Kwa kitanda alikuwa ndio Ronaldinho. Sasa inaye imetoka wapi? Hii imetoka wapi jamani? Acha nikunywe chai. Yesu, naomba kiasi. Alikuwa sawa. Hiyo ndiyo inafanya unamkumbuka, sio kitu ingine. Usinidanganye. Sio kitu ingine. Sasa ukija ukiangalia hawa ama huyu, unakuja kuta hapana. Na maybe huyu ambaye roho yako inamkataa labda ndio the right person. Ni nini inafanya roho yako inampenda, unamkataa mtu hapa na labda Mungu amemleta? Ni nini? Kwa sababu that guy angekuwa na character, angekuwa na tabia ya kuwa mume. Nisikize, nisikize na unisikize vizuri. Na we mwanadada unayeulia hapo, nisikize. Ndugu unayenitazama haujaoa, nisikize. Mwanadada kuwa hodari kitandani sio qualification ya ndoa ati sasa ni mke mzuri. Hey, ndugu dada, mwana ndugu kuwa mzuri kitandani, Diego Maradona, Pele na mpira, hiyo sio qualification ya kuonesha anaweza kawa mume mzuri.